Ndugu mpenzi mtazamaji, kama kawaida tuko maeneo ya Mlamleni leo, na huku leo kuna tukio moja kubwa sana ambalo tunasema hili ni tukio la vunja mwaka. Kiukweli kabisa huku kuna vikundi leo vimeweza kumaliza mwaka, lakini hawajamaliza kinyonge, wamemaliza kwa kufanya tukio moja kubwa sana. Lakini mimi nisiwe mzungumzaji sana, nisimalize maneno mengi sana. Hapa ninapozungumza nipo na kiongozi ambaye leo wamevunja mwaka, kwa maana wamepata maokoto. Labda nije moja kwa moja kwa ndugu kiongozi ajitambulishe kwa majina, anaitwa nani, ili tuweze kuendelea na stori zetu. Kiongozi, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mwanangu?
I say fresh. Mambo yanaenda?
Yanaenda kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Isaka Salum.
Wewe kwenye leo kwenye hili tukio wewe una nafasi gani katika kikundi chako?
Mimi katika nafasi yangu niliokuwa nayo katika high level kama mwenyekiti.
Wewe kama mwenyekiti, umesema jina la kikundi?
High level.
High Level Group, si ndio? Okay, kwanza hongereni sana kwa hichi ambacho leo mmeweza kukifanya kwa maana ya kumaliza mwaka. Kwako wewe kumaliza mwaka salama kama hivi, wewe ina maana gani?
Kwangu mimi kwanza ni nafurahi kumaliza mwaka salama. Kwa kifupi na kikundi wenzangu wote wako salama na tumemaliza bila tatizo. Yaani bonge la furaha.
Sawa sawa. Na kipi ambacho unajivunia kwa kumaliza mwaka huu katika kikundi chako, kwenye kumaliza mwaka salama? Kitu gani ambacho wewe labda unajivunia nacho kwamba da nimemaliza mwaka lakini kuna kitu kimoja labda nimepiga hatua, ama nini ambacho unajivunia haswa?
Nachojivunia kwanza, cha kwanza nina kiwanja ambacho tayari nishakilipia kupitia Vicoba na pia nimekarabati sehemu yangu ambayo sasa hizi inaniingizia maokoto kwa kuanza mwaka ujao.
Da, I say, wewe ambao unavichukulia Vicoba poa, asikwambie mtu ndugu yangu. Nafikiri umemsikia mwenyekiti hapa. Amekarabati frame, ana kiwanja, sijui wewe upo mtaani unafanya nini alafu unasema huna ajira. Ndugu yangu, Vicoba ni fursa. Sasa twende moja kwa moja kwako kiongozi. Changamoto gani ambazo mmekuwa mnazipitia wakati mnaenda na mfumo wenu wa Vicoba?
Yaani changamoto unazozipata kama vile mtu anapokuambia bwana kuna kiingilio. Sasa unajiuliza kiingilio cha nini? Lakini ule ni ukosefu wa elimu. Kimfano kama mtapanga sehemu filamu kwa mwezi labda mkalipa 30,000 ndani ya miaka 2 nadhani karibuni 700,000. Lakini kiingilio 20,000 unatoa ndani ya miaka 2. Sasa nani anaipata faida kati ya wewe na yeye? Ila ni maneno ambayo tunapata kutoka mtaani kwamba kiingilio si nini. Sio tatizo kubwa zaidi ya wanachama kukatishana tamaa, isipokuwa wewe ndio ujionee mwenyewe utafaidika na kitu.
Sawa sawa. Lakini leo tumeona hapa katika kikundi chenu kuna watu ambao wamenunua hisa nyingi zaidi wamepewa zawadi. Hii kupewa zawadi kwa wanakikundi ambao wamenunua hisa nyingi, na wewe pia nimeona ni miongoni katika watu ambao wamepata zawadi. Hii kwako pia ina maana gani kiongozi?
Yaani inanifanya niendelee kuwepo na siache Vicoba. Kwa sababu kama hivyo ukifanya vizuri unapata zawadi na pia hivyo unapata unafuu hata kuchukua mzigo wa maana pasipokuwa kama hela mchezo, mara kijumbe hayupo, mara fulani hajatoa, lakini ni hela ambayo ipo, unapohitaji utakamilisha utaratibu unapata mzigo. Kwa hiyo nipo Vicoba mpaka mwisho wa maisha yangu.
Sasa kiongozi, kuna mtu pengine anatamani aweze kujiunga na ninyi kikundi chenu, ungempenda kumshauri nini mtu kama huyu ambaye anatamani ajiunge na watu kama nyinyi kulingana na namna ambavyo nyinyi mnafanya?
Aje ofisini kwetu pale, akishafika pale tutampa utaratibu wetu, na kama kweli ni mwanachama tutakuwa naye pamoja.
Sawa sawa. Na ungependa kuwashauri nini sasa vijana ambao wapo tu mtaani, wao wanajikuta wanasema hawana ajira lakini hawataki kujishughulisha na chochote? Sasa ukiwa kama kijana ambaye wewe unaona kabisa unapata manufaa makubwa kupitia hivi vikundi kama ambavyo umesema ambao umeweza kuyapata, ungependa umshauri nini sasa kijana ambaye yupo tu mtaani?
Yaani naomba kwa vijana waangalie, yani tuseme watafute watu sahihi wa kuwa nao. Ufanye kama hivyo, kwa nini uliko katika Vicoba hivi nafanyaje, nawezaje? Usizungumze tu na usijikatie tamaa wakati unazungumza uko katika magenge ya watu. Tafuta mtu akupe elimu ya Vicoba ni nini, alafu usiseme najaribu, sema nacheza Vicoba. Maana ukisema unajaribu na maana haupo sahihi.
Da, I say, leo nafikiri huku tulipokuwa huku kiukweli tumepata bonge la funzo na tumepata bonge la elimu, na kupitia kiongozi wangu hapa naamini wale ambao wanatutazama watakuwa wamepata kitu. Mimi niseme tu kwamba kiukweli kabisa leo huku mimi mwenyewe nimejifunza kitu na nimejifunza vitu vingi sana kupitia kikundi cha High Level Group kupitia kwa mwenyekiti wangu. Kiukweli nitaondoka hapa kwa maana ya kwamba leo nimepata kitu kikubwa mno. Ndugu yangu, hakikisha una subscribe channel yetu ya Namareche TV.
Lakini pia sisi tunapatikana mitandao yote ya kijamii ambayo unaijua, Instagram, Facebook, TikTok na maeneo mengine yote, sisi tunapatikana kama Namareche TV. Hivyo basi, nipende kukuaga, kukuambia kwa heri.
For more updates, subscribe Namareche.